Zake hapa mjini. Umenielewa vizuri? Popati huyu hapa anasema Popati bwana, nazungumza yote hapa Popati.
Ni tangu tumetoka Tanga, wachezaji walipewa mapumziko ya siku mbili tatu, wamesharudi, wanaendelea na mazoezi na kikosi kwa ujumla chote kiko fit kabisa. Majeruhi ambaye tunaye tunaweza kumkosa ni mmoja tu, nategemea labda anakuwa ni Bangala, lakini wachezaji wengine wote wako salama na tunajiandaa kikamilifu kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Fei alisaini miaka 3, kwa ni mchezaji wetu halali na ndio kwanza yupo katika miezi yake ya mwanzo, hata miezi 6 hajatimiza. Na Fei ni mchezaji ambaye ana furaha sana, yuko na timu na sioni sababu yote nyingine ya kuanza kuleta hizi habari ambazo hazipo, labda tu watu wanataka kututoa kwenye reli na labda wanataka kumtoa yeye mwenyewe kwenye reli, lakini ni mchezaji wetu na ataendelea kuwepo kwetu kwa muda mrefu, na ikiwa kama ataondoka Azam, sio jambo geni, ni jambo ambalo wachezaji wote wanategemea kwenda sehemu.
Sawa, Abdul Karim maarufu kama Popati, CEO wa kikosi cha Azam FC akithibitisha hilo kama Faisal Salum, Zanzibar Finest. Yes, hivi Zanzibar inaitwa mpaka leo?
Haiwezi ikaondoka.
Eh?
Haiwezi ikaondoka na still ni Zanzibar Finest, kwani una mashaka naye?
Hivi Faisal arudi kwenye jina lile ambalo tushalizoea, aondoke Chamanzi au aendelee kubaki aendelee kuvuta maokoto ya kutosha?
Aondoke aje kwenye jina lipi hilo?
Maana sikia tangu ameenda Azam anatembelea ndinga hatari ambayo hajawahi kutembelea. Tangu yuko huko kwenye ugali na sukari huko.
Ndio ina prove kwamba yeye kwamba yeye hakika ni Zanzibar Finest.
Acha bwana wewe.
Ehe.
Sasa kwa upande wa Yanga Africans amezungumza mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa kikosi cha Yanga Haji Mfikirwa. Mechi hii wao wanaitazama vipi na maandalizi yakoje? Kumbuka mechi inapigwa 12:30 siku ya Jumapili. Haji Mfikirwa huyu hapa, karibu na katika eSports bwana.
Kama Yanga tutacheza mchezo wetu dhidi ya timu ya Azam katika uwanja wa Azam Complex siku ya Jumapili. Hivyo natoa wito kwa mashabiki wote, wanachama hususan wa klabu yetu, tujitokeze kwa wingi siku ya Jumapili kwa ajili ya kuja kuisupport timu yetu. Ni wajibu wako wewe mwanachama kutimiza wajibu wako. Viongozi wameshatimiza wajibu wao, wachezaji wanaendelea kujifua na ili kutimiza wajibu wao. Sasa ni kazi kwako wewe mshabiki, hususan mwanachama wa klabu ya Yanga, nunua tiketi yako mapema, uhakikishe siku ya Jumapili hukosi kuja katika uwanja wa Azam Complex kuja kuwapa sapoti wachezaji wako. Kwa hiyo ndugu mwanachama, hususan wanachama wa Yanga wa Dar es Salaam, tujitokeze kwa wingi sana. Tunahitajika, uwepo wenu ni kitu muhimu sana siku ya Jumapili. Msikose kuja kuona burudani, lakini kuisupport timu yenu, na insha Allah tutapata pointi 3 siku ya Jumapili.
Ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa kikosi cha Yanga Africans, mabingwa wa kihistoria muda wote hao watembeza vichapo vizito Tanzania, Haji Mfikirwa akizungumza hilo bwana. Ni mabingwa wa kihistoria haya, si ndio bwana, Yanga Afrika bwana. Kwa hiyo ndo hali halisi iliyopo na ndio kweli usiopingika.
Machampion mara 28.
Sasa unabisha nini sasa? Unabisha nini? Kwa mfano Young Africans semaji nazungumza hili hapa. Sawa, shukrani sana na tukushukuru wewe ambaye bado uko pamoja nasi. Endelea kutuandikia ujumbe wako mfupi maandishi katika mitandao yetu ya kijamii EFM Instagram, kama kawaida ni njoo kwenye ukurasa wangu wa Instagram Ibrahim_Ambokile, na niseme shukrani sana kwa wale ambao wako mahome wametulia wanafuatilia eSports ya EFM. Uliwahi kufikiria kupiga mke wako MC Po?
Asubutu.
Ailo ambano au nakukomaza?
Kwa kosa lipi?
Hapana.
Tayari ushaoa?
Naishi naye.
Unaishi naye wewe, unaishi naye wewe mbele nani?
Hebu tuende tupate wadhamini kwanza.
Wewe unaishi naye wewe mbele nani? Wewe vipi bwana wewe? Unaishi naye wewe bwana vipi bwana? Unaishi naye.
Hiyo ni uongo bwana.
Muone sana kijana. Mbona nyanyuka? Mbona nyanyuka sasa?
Uongo bwana.
Mbona nyanyuka sasa? Bwana vipi? Wewe MC Po rudi basi MC Po bwana. Tunakuheshimu. Tunakuheshimu sana bwana MC.
Taifa linasikiliza hiki kipindi sasa hivi.
Vipi bwana? Unaishi naye nini bwana wewe bwana? Vipi bwana?
Hii ni offside.
Sasa nimepata taarifa
Akitoka baada ya Kilumanga mimi hapa nafuata kwenye foleni nipo.
baada ya Kilumanga. Kilumanga kachagua wewe.
Uhakika
Kilumanga kachagua Piskari.
sio kwa mimi.
Ndugu zangu,
Zahma.
Sasa tuondoke hapo.
msiingie kwenye mtego. Hela zenu za Disemba mkachanganywa kwamba kuna michango ya harusi kwa Bwana Ali Luambano, mtapigwa.
Bwana. Shukrani sana. Nilipata taarifa kwamba imeanzishwa kampeni ya piga mpira na sio mwanamke. Na hiyo kampeni inahusika kwa Simba, Yanga, Azam, Singida.
Yanga, Azam
Umeelewa vizuri?
ndio.
Sasa hii imekaa namna gani? Msikilize huyu hapa ndugu yetu, madam wetu hapa ni mkurugenzi mkuu wa hii kitu.
Naitwa Anafue Nyange.
Ni wakili na mkurugenzi mkuu wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Thamani. Thamani tumejitwika katika hii vita dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watu wa jinsia zote mbili. Sasa leo kama mlivyosikia, tumezindua kampeni ya kupinga ukatili na kauli mbiu ya kampeni yetu ni piga mpira sio mwanamke. Kwa hivyo ili kutimiza ile kauli mbiu na kuipeleka mbali, tukajiunga na vilabu vitatu vya mpira: Azam FC, Singida Fountain Gate na Simba Sports Club. Tunategemea kuungana na vilabu vingine kwa ajili ya kampeni hii ili tuweze kuwafikia mashabiki wote. Na kama mnavyofahamu, mpira unaangaliwa na unashabikiwa na wanaume wa makamu tofauti, kuanzia watoto wadogo mpaka wakubwa mpaka wazee kabisa, wote wanapenda mpira. Mpira unaunganisha watu kwa makabila, kwa dini, kwa matabaka, kwa uwezo, kila aina. Watu wote wakikutana wanakuwa kitu kimoja katika mpira. Kwa hivyo tukaona tutumie sauti ya soka ili kuweza kuwasikia vizuri wanaume wa makamu tofauti.
Pengine mnadhani kwamba katika projekti ambayo mnaifanya kupitia mpira na vilabu hivi linaweza likakomesha kabisa swala hili,
Kukomesha kabisa sio rahisi, lakini nina uhakika tutapiga hatua kubwa. Hili ni jambo ambalo limekuwa likiongelewa na wanawake kwa muda mrefu sana. Wanawake vile tunazidi kuambia kuhusu ukatili, kuna namna sometimes tunaonekana kama tunalalamika, lakini kama wanaume tumika kama suluhu na sio tatizo, then mimi na uhakika katika hii elimu tutakapoendelea kuelimishana kwa makamu tofauti tutafika pazuri.
na hukumu wake utakuwa ni lini?
Hii kampeni, makubaliano tuliokuwa nayo na vilabu hivi ni mwaka mmoja.
Shukrani sana. Moja kwa moja tukizungumza na mkurugenzi wa taasisi ambayo umetoka kumsikia hapo ya kupinga ukatili, piga mpira usipige mwanamke, na amezungumza Waswahili mwanamke apigwe, anaitwa Nafue Nida Nyange. Mwanamke apigwe jamani, kabisa.
Na kabisa.
Kuweni makini, unapigwa mpira, unapiga mpira.
Ndio. Mwanamke apigwe.
Sasa wewe ukasema naishi naye msiba huu.
Usije ukasema eti amenianza, hayo mambo hayapo. Usije ukasema eti amenianza kunikorofisha, hayo mambo hayapo.
Ah, okay. Sawa. Sasa tukiondoka hapo niwakumbushe tu kwamba endelea kutuandikia ujumbe wako mfupi maandishi, lakini niwaambie ndugu zangu wa Ngarenaro kule Arusha ni kwamba kuna jambo nyeti sana la kusaka vipaji. Wachezaji 22 ndio ambao wanakuja kuchukuliwa katika kiwanja cha Ngarenaro. Jopo la wataalamu kutoka Safari Lager ambao wenye tukio lao wanashuka pale tarehe 20.
Kabisa.
Tarehe 21 ndo msako wa vipaji unaanza.